Sana sababu wao ndio wako karibu nao. Kwa hiyo wao ndio ambao tunajaribu kuwajenga zaidi ili ndoto yetu iweze kufikia. Na nia madhumuni ni kwamba bado na nafasi. Fursa ya kwanza umeikosa, tuchukue mfano dada, lakini alikuwa yuko nyumbani hana kitu, aliweza kutoka nje mpaka huko mbele anaweza kusafisha na kurudi tena kwenye ule ule mfumo rasmi ambao aliupoteza.
Kusukuma ile gurudumu.
Ya, hatufanyi kazi peke yetu. Kwanza nina kuwatambua taasisi ya elimu ya watu wazima wewe kama wao ambapo ipo.
Odi.
Karibu. Leo umewahi eh?
Asante mke wangu.
Karibu.
Asante. Oh.
Pole na kazi.
Ah, asante. Habari za hapa? Salama.
Umechoka?
Ah, naona nimechoka kweli.
Pole na jua.
Asante.
Jua limepiga leo.
Mm. Kwema.
Mhm. Vipi lakini huko?
Nashukuru nimerudi salama.
Poleni.
Ah, kawaida tu. Humu ndani kuna joto.
Karibu.
Niambie.
Nilikuwa nimekaa hapa naangalia TV. Si unajua tena inazingua zingua.
Inabidi tukibadilisha maana naona hapa inasumbua. Niambie hapa nyumbani kwema lakini.
Ah, mimi nipo afu nilikuwa nimekusubiri mume wangu.
Ah, nimechoka mke wangu, mahangaiko yani kazi yani siku hizi kazi imebana sana.
Pole, najua mihangaiko mingi.
Eh, asante.
Umechoka?
Hawa watu wa kazini nao hao wanasumbua kweli.
Ah, sasa nilikuwa nimekusubiri.
Mm.
Nataka kusuka mume wangu.
Oh.
Si upokee? Ni nani?
Huyu bwana. Si kijana pale kazini. Sasa si tayari nilishatoka, nataka nini huyu?
Sasa mume wangu naomba 10,000 ya kusuka.
Ah. Sasa mke wangu kwenye swala la hela, yani hapa, yani unajua sasa hivi hali ni ngumu sana mke wangu. Yani mimi siwezi kukudanganya, hali ni ngumu sana. We mwenyewe unajua hali ilivyobadilika sasa hivi, uchumi umetaiti sana. Hmm?
Sasa hapo hebu nyamaza hapo, ukianza kunipanga ukaanza kuniambia habari za hali ni ngumu sijui nini, wenzangu wameshasuka. Unajua kabisa mimi nina shughuli eh?
Ah, sasa mke wangu,
Sikiliza, kama naomba tu nipe hela ulionayo.
unajua mke wangu, inabidi tuvumiliane mama watoto
Eh, baba naomba tu ulionayo.
kwa sababu sasa hivi hali ni ngumu, tuvumiliane hiki kipindi kigumu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hauna hata hela yangu ya kusuka?
Ah, yani sasa hivi humu nadhani, yani sina pesa. Unajua naweza nikaongea ukahisi labda mimi ni mchoyo, lakini hii ni wallet. Hmm? Angalia humu. Hamna pesa. Unaona? Hamna pesa. Kuna hii labda inaweza angalau basi. Hmm? Usije ukasema labda nimekunyima. Unaweza ukaamini kabisa kwamba sina pesa. Wewe mwenyewe unaona.
Nywele za 2,000 hizi.
Hmm? Angalia tu kama nakudanganya basi utafikiri kwa.
Ah, mimi sina haja ya kuhakikisha.
Hmm? Lakini inabidi nafikiri kwamba angalau basi ukawekeweke vizuri kidogo wakati huo tunajipanga, si ndio?
Asante.
Pochi yenyewe hii ngoja ikae hata hapa. Nafikiri kwamba sasa, mbona kama hujanifurahia bana?
Mm. Na upumzike, umechoka.
Hmm? Ah, mke wangu na wewe bwana. Lakini nafikiri kwamba muda si mrefu hali yetu itakuwa nzuri, kwa sababu kuna mambo fulani nafuatilia kule. Kwa nafikiri baada ya muda yatakaa vizuri, si ndio?
Mm.
Na nafikiri wewe usijali, lakini ni vitu vidogo vidogo hivyo bana, mama fulani tuwe tunavumiliana katika hizi hali eh. Hiki kingamuzi kimegoma kabisa hiki naona.
Eh, je, tubadilishe.
Ndio unavyohangaika. Ah. Inabidi nije nikutafutie na msichana wa kazi humu ndani, maana naona unakaa peke yako sana, alafu kingamuzi chenyewe nilifikiri kitakuwa kinakupa angalau, lakini naona kina stuck sana hiki.
Wewe kwani walikwambiaje huko? Ulivyoenda siku ile kuambia kwamba kinasumbua.
Kwani unafikiri wana mambo ya kawaida, wana mambo ya unafikiri watakwambiaje basi hawa?
Oh bana, ni mitambo tu, tusubiri tuangalie. Hayo tu, hamna lolote. Hivi kuna maandalizi ya FIFA eh?
Mimi mpira yenu naijua.
Sawa sawa.
Ngoja nimwangalie huyu mtoto nilikuwa nimemwagiza hapa.
Haya. Mimi nipo nimepumzika na hisi sijui nisinzie huko. Na tumbo unavyoona nalishikashika hili, nadhani kwamba umeelewa maana yake. Na watu wengine bwana. Sijakaa hata ndani nipumzike, naomba hela ya kusuka. We hali iliyokuwa ngumu hivi. Wewe kama vipi si unyoe bwana? Kama unasumbua sumbua tu, hela ya kusuka, hela ya kusuka. Unadhani ni maana gani sasa? Mjini napo kuna joto hapa. Shida kubwa. Haya, niingie chooni mara moja. Halo. Naam, nani? Msambwanda? Wa wapi tena? Oh, pale napo namba yangu umeipata wapi? Ah. Niambie mtoto. Halo? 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 Halo?
Mbona ongei, unaogopa nini?
Ah, sasa mbona na wewe kama unanitia majaribuni bwana, wewe unapiga simu alafu
Halo.
nakusikia sasa, hapo ndo nilikuwa sikusikii.
Mimi namba yako nilipewa na DJ Tom.
Ah. Niambie mtoto mzuri.
Halo.
Nakusikia.
Umempata aliyenipa namba yako?
Nimempata. DJ Tom si rafiki yangu yule.
Basi mimi nataka mwenzio juu yako. Halo.
Nakusikia basi ongea bana, mbona unaongea yani kama hutaki kuongea vile yani unajua.
Sasa niambiaje, naona nipenda.
Ah, Jennifer. Jennifer Msambwanda, mtoto mzuri. Mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda muda mrefu kweli yani.
Usiniambie.
Yani wewe usiseme, yani mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda kweli. Hebu niambie
Asante mwaya baby.
Nami asante pia.
Sasa baby, nikwambie kitu.
Oh, yani wewe usiwe na wasiwasi kabisa, we niambie.
Nikwambie kitu.
Ah, yani we usiwe na wasiwasi kabisa, we niambie mpenzi jamani. Mimi mwenyewe yani nakwambia Jennifer, nilivyokuwa nakuona yani unajua jinsi ulivyo yani huwa nikikuona na hivi unavyoongea yani nahisi kama mzunguko wa damu yani kama vile hauendi vizuri unajua eh.
Wow.
Kweli tena mtoto mzuri, sauti kama malaika.
Asante. Nikwambie kitu nani?
Usiwe na wasiwasi, niambie chochote, we niambie.
Sasa naomba unitumie Nao.
50,000?
Ndio.
Ah, msambwanda bwana na wewe. Yaani vitu vidogo hivyo tu usiwa na wasiwasi. Na subiri kidogo na kutumia sasa hivi yani. Yaani hata usijali yani. Wewe weka simu kiganjani nisubiri.
Unanitumia?
Yaani sasa hivi tu yani usiwe na wasiwasi.
Halo.
Mtoto mzuri umeiona? Nilikwambia usiwe na
Nimeiona, asante mume wangu.
nilikwambia usiwe na wasiwasi kabisa bwana, mtoto mzuri kama like yani sauti yako yani usijali kabisa.
Ni mimi Mama Kibanju, nimeiona, asante.
Nini? Mungu wangu, ye.
Sana kwa walimu wenye weledi imetajwa kuwa chanzo kikuu cha wanafunzi waliokuwa wakimaliza darasa la saba
Ah, asante Mungu kwa kunipa mume. Katuma kweli aisee, ni mume wangu huyu kweli namwomba hela ananinyima, ananitumia mchepuko kirahisi rahisi.
Za ukweli na kuzifanyia kazi kwa muda.
Nikasuke dredi zangu. Si ulijua ni sawa na usiku wa giza.
Mwananchi wa kawaida anatarajia maji yatoke, afya iwe bora.
Wale mawigi nako wanaingia. Nikasuke. Sina hela.
David Ndamallanyako ameanza kuhudumu nafasi ya waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kufuatia marekebisho ya Baraza
Niende. Niangalie misuko style. Baba Kibanju. Baba Kibanju mume wangu. Toka basi huko chooni unakunya mawe. Baba Kibanju nakuita mume wangu, nimekutengea na chakula hapa. Basi toka.
wanafanya vibaya.
Wataalamu wa elimu kutoka wilaya za Kisarawe, Nkasi, Geita Mji pamoja na jiji la Mwanza.